Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikie neno la Mungu na tafakari. Leo ni Jumapili ya sherehe ya mwili na damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, tunasherehekea leo sherehe ya mwili na damu ili Wakristo wengi washiriki na tusherehekee kwa shangwe kubwa. Hatukuweza kusherehekea kwa shangwe siku ya Alhamisi Kuu ambapo Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni kwa sababu siku hiyo tulikuwa katika majonzi na huzuni tukishiriki na kukumbuka mateso ya Kristo. Ndiyo maana tunasherehekea leo baada ya Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Hivyo leo tuombe neema ya kuipenda, kukomunika na kuiabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 3 na aya ya 14 hadi ya 16a. Somo letu la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 17. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 51 hadi ya 58. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 6 aya ya 51 hadi 58. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, Musa analikumbusha taifa la Israeli wema aliyowatendea ili wasimsahau katika maisha yao, ili wamkumbuke daima na kumtumikia, ili wamkumbuke wema wa Mungu na kumshukuru. Musa anawakumbusha namna alivyowakomboa kutoka utumwani Misri, namna Mungu alivyowaongoza jangwani kwa muda wa miaka 40, namna Mungu alivyowapatia mana kule jangwani, namna Mungu alivyowapatia maji, namna Mungu alivyowakinga na kuwasaidia katika hatari za wanyama kama nyoka na nge. Musa anawakumbusha kuwa chakula halisi cha maisha si mkate tu, bali kile kitokacho kinywani mwa Mungu, ambalo ni neno lake, amri zake na sheria zake. Hivyo wanapaswa kuzingatia. Musa anawakumbusha kwa sababu kukumbuka kunasaidia mtu kuwa mtiifu na mnyenyekevu, na kusahau kunapelekea mtu kukosa utii na unyenyekevu na kuwa na kiburi. Nasi tulipoacha kukumbuka wema wa Mungu na kusahau wema wa Mungu, tumekuwa na dharau na kiburi kwa Mungu na kukosa utii. Mtu ambaye daima anakumbuka wema wa Mungu hawezi kuwa na kiburi na dharau kwa Mungu. Daima atakuwa ni mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu. Ukitafakari mara zote ulipokuwa na kiburi, mara zote ulipoacha kwenda kanisani na kumtolea Mungu, ni kwa sababu tu ulisahau wema wa Mungu. Ni kwa sababu tu ulisahau uhai ulionao na mafanikio yote yametoka kwa Mungu. Hivyo leo tunakumbushwa daima tukumbuke wema wa Mungu. Mara nyingi watumishi wa Mungu wametukumbusha wema wa Mungu kwa njia ya mafundisho yao, lakini tunajisahaulisha na kujifanya hatukumbuki wema wa Mungu na kumshukuru Mungu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu anasisitiza umuhimu wa kula na kunywa damu yake katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwanza Yesu anasema yeye ndiye mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Pili anasema aulaye mwili wake ataishi milele. Tatu, mkate ambao atatoa ni mwili wake. Nne, Yesu aliwaambia Wayahudi, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Tano, Yesu anatoa ahadi tatu kwa mtu alaye mwili wake na kuinywa damu yake. Kwanza, mtu huyo anakuwa na muungano na Kristo mwenyewe.
Pili, mtu huyo anapata uzima wa milele. Na tatu, Yesu atamfufua siku ya mwisho. Sita, Yesu anasisitiza na kukazia kuwa mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji cha kweli na sio chakula feki au bandia. Anasisitiza kuwa sio chakula cha mwili kama mababa walivyokula jangwani wakafa, bali anasisitiza kuwa ni chakula cha kiroho cha uzima. Ndugu wapendwa, kwa maneno hayo Yesu alikuwa anawaandaa wanafunzi wake kisaikolojia ili atakapoisimika sakramenti ya Ekaristi wawe na uelewa, wawe na imani na wampokee katika sakramenti ya Ekaristi. Ndiyo maana hata alipokuja kuisimika wanafunzi wake walikuwa na uelewa tayari, lakini wale ambao hawakupata mafundisho ya Kristo walipinga wakisema, awezaje kutupa mwili wake ili tuule? Ndugu wapendwa, katika somo la pili Paulo anawakumbusha Wakorinto kwamba sakramenti ya Ekaristi wanayoiadhimisha iwabadilishe, kwa sababu divai na mkate tuumegao ni ushirika wa damu na mwili wa Yesu. Hivyo wanapokula wanapaswa kubadilika, kwani sakramenti ya Ekaristi ni lazima itubadilishe kiroho na kujiona sisi sote ni ndugu na hakuna haja ya kugombana. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho saba. Fundisho la kwanza, maana ya sakramenti ya Ekaristi. Pili, kwa nini Yesu aliwaandaa kisaikolojia wanafunzi wake. Tatu, sababu za Yesu kutumia mkate na divai kugeuza kuwa mwili na damu yake. Nne, nini kinatokea tunapokula na kunywa damu yake? Tano, Yesu anataka nini tunapopokea sakramenti ya Ekaristi? Sita, matokeo ya kumkosa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Saba, tofauti ya kukomunika na kupokea. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni maana ya sakramenti ya Ekaristi. Ndugu wapendwa, kwanza tunapozungumzia sakramenti ya Ekaristi tunamaanisha mwili na damu ya Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Kabla ya mageuzo huitwa mkate na divai, lakini baada ya mageuzo si mkate na divai tena, bali mkate ni mwili wa Yesu na divai ni damu ya Yesu. Katika sakramenti ya Ekaristi Yesu ameficha umungu wake katika umbo la mkate na divai, kama katika Agano la Kale Mungu alivyojificha katika moto au wingu. Katika sakramenti ya Ekaristi Yesu ameficha umungu wake katika mkate na divai kama alivyoficha umungu wake msalabani ili tupate wokovu. Katika sakramenti ya Ekaristi Yesu ameficha umungu wake kama alivyoficha umungu wake nyakati za mateso. Ndiyo maana hata baada ya mageuzo mwonekano unabaki ni ule ule. Pili, sakramenti ya Ekaristi ni chakula cha kiroho kinachotolewa bure. Katika Agano la Kale, taifa la Israeli kule jangwani walipewa mana iliyoshuka kutoka mbinguni, tena walipewa bure. Mana hiyo ni mfano wa Ekaristi takatifu katika Agano Jipya. Ndugu wapendwa, chakula hiki cha kiroho hutolewa bure, hakuna anayelipia, lakini bado hatutaki kwenda kupokea chakula hiki. Kingekuwa kinalipiwa, tungesingizia kwamba hatuna fedha. Tatu, Ekaristi ni sadaka kweli ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Kwa njia ya padri, Yesu anajitoa sadaka kwa Mungu kwa ukumbusho wa sadaka yake pale msalabani. Sakramenti ya Ekaristi takatifu ni sadaka ya upatanisho ya Yesu pale msalabani. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Hivyo Yesu anataka na wewe unapopokea sakramenti ya Ekaristi takatifu, na wewe uwe sadaka kwa wengine, na wewe uwe chakula cha kiroho kwa wengine. Unapopokea hii sadaka, na wewe unafanya agano la kuwa sadaka kwa wengine, unafanya agano la kuwa chakula cha kiroho kwa wengine. Je, ni kweli maisha yako yamekuwa sadaka kwa wengine? Nne, Ekaristi linatokana na neno la Kigiriki Eucharistian, ambayo maana yake ni shukrani. Taifa la Israeli kila mwaka walimshukuru Mungu jinsi alivyowakomboa kutoka utumwani Misri. Nasi katika Agano Jipya, hasa katika ibada ya misa takatifu, kila tunapoadhimisha sadaka ya misa, tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi kwa damu ya mwanawe. Tano, Ekaristi ni chakula cha uzima. Kitendo cha kula na kunywa kinaonesha kifo na maisha. Kifo kwa kiumbe kinachojitoa kuwa chakula na maisha kwa kiumbe kinachokula kiumbe kingine. Yesu alipoteza maisha yake, alijitoa sadaka ili sisi tupate uzima. Kwa hiyo tunapokula mwili wake na kuinywa damu yake, maana yake sisi tunapata uzima. Yesu mwenyewe amesema katika somo la Injili, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 6 ya 53 hadi ya 56. Ndugu wapendwa, sakramenti ya Ekaristi ni kuu kupita sakramenti nyingine zote kwa sababu Ndani yake kuna mwili na damu, roho na umungu wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana huitwa sakramenti takatifu. Ekaristi ni sakramenti ya sakramenti nyingine zote, kwani sakramenti nyingine huadhimishwa katika sadaka ya misa, ubatizo, kipaimara, ndoa na daraja huadhimishwa katika misa. Katika sakramenti nyingine tunapokea neema, lakini katika sakramenti ya Ekaristi takatifu tunampokea Bwana wa neema mwenyewe. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni sababu za Yesu kuandaa kisaikolojia wanafunzi wake kabla ya kusimika sakramenti ya Ekaristi. Kwanza, ili wawe na uelewa. Yesu alitaka wanafunzi wake wawe na uelewa kabla ya kuisimika sakramenti ya Ekaristi. Ndiyo maana aliwafundisha kwa muda wa kutosha. Ndiyo maana na sisi wa Kristo kabla ya kupokea sakramenti ya Ekaristi tunapata mafundisho kwa muda wa kutosha ili kulielewa fumbo tunaloliendea au tunalolipokea. Pili, ili wawe na imani. Yesu baada ya kuwafundisha alitaka wawe na imani. Ndiyo maana alisema, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Yesu alitaka atakapoisimika sakramenti ya Ekaristi wawe na imani thabiti. Yesu alijua imani inahitajika katika fumbo la Ekaristi, kwani sio rahisi kulielewa fumbo hili kwamba mkate uwe mwili wa Yesu na divai iwe damu ya Yesu, na mwonekano unabaki ule ule katika macho ya kibinadamu. Yesu alijua imani katika hili inahitajika. Nasi tunafundishwa na kuandaliwa ili tuwe na imani katika fumbo la Ekaristi. Tujiulize, je, tuna imani thabiti? Tatu, fumbo la Ekaristi alilokuwa analisimika lilikuwa ni jambo jipya kwao, kwani walizoea kula na kunywa nyama na damu ya wanyama kama kondoo, mbuzi, ng'ombe, kuku na kadhalika. Lakini kula mwili na damu ya binadamu hawakuzoea jambo hilo. Hivyo Yesu alipaswa kuwafundisha na kuandaa kisaikolojia. Nasi katika jamii zetu tumezoea kula na kunywa nyama na damu ya wanyama, lakini sio nyama na damu ya binadamu. Ndiyo maana jambo hilo haikuwa rahisi kulipokea kwa Wayahudi. Ndiyo maana Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu hakumung'unya maneno, bali alizidi kukazia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Ndugu wapendwa, na sisi tunahitaji imani. Bila imani huwezi kumpokea na kumwabudu Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Ndiyo maana baadhi ya watu wanatuona Wakatoliki kama wachawi kwa kitendo cha kula na kunywa damu na nyama ya Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Wale wanaopinga uwepo wa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi huenda mpaka leo hawajalielewa fundisho la Kristo kama Wayahudi. Hivyo tuwaombe. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni sababu ya Yesu kutumia mkate na divai kugeuza kuwa mwili na damu yake. Sababu kubwa ni kwamba chakula kikuu cha Wayahudi ilikuwa ni mkate na kinywaji kikuu ilikuwa ni divai. Katika sherehe divai haikukosekana. Ndiyo maana kule Kana divai ilipoisha, Yesu alifanya muujiza. Kwa kuwa Wayahudi walipenda sana mkate na divai, hivyo Yesu aliamua kubaki katika vitu wanavyovipenda, akageuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Yesu alitaka wampende na wamle kila siku kama walivyokula kila siku mkate na divai. Kama walivyokula mkate kila siku na kuwapatia uzima wa kimwili, sasa wamle Yesu ili wapate uzima wa kiroho. Kama walivyoipenda divai na kuinywa kila siku, sasa waipende damu ya Yesu na wainywe kila siku. Kama walivyopenda vitu hivyo, sasa wampende Yesu na kuona wakimkosa hakuna uhai. Kama wanavyokosa mkate wa kawaida, wanakuwa hawana uhai na wanakufa. Yesu anaamua kujificha katika maumbo ya mkate na divai, Ekaristi, kwani asingejificha kwa namna hiyo, watu tusingeenda kukomunika, kwani watu tunaogopa nyama na damu ya binadamu. Hivyo Yesu akaamua kujificha katika maumbo ya mkate na divai, katika chakula ambacho tumezoea kula, ili tusiogope kwenda kukomunika. Yesu asingejificha katika maumbo ya mkate na divai, binadamu tungeogopa kwenda kukomunika. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari, nini matokeo ya kula na kunywa damu yake? Au nini kinatokea tunapokula na kunywa damu yake? Kwanza, agano hufanyika. Muhusika anapokukomunisha anakwambia mwili wa Kristo, na wewe unaitikia amina. Kwa kuitikia amina, maana yake unaamini kuwa ni Yesu, lakini unafanya agano, kwani unayempokea ni Yesu ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yako. Hivyo Yesu anakuuliza, je, upo tayari na wewe kujitoa kuwa chakula cha kiroho kwa wengine? Unapoitikia amina, maana yake unaweka agano la wewe kuwa sadaka kwa wengine, sadaka ya upendo, sadaka ya mateso, kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya wengine. Pili, unakiri kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Kila unapopokea sakramenti ya Ekaristi, unakiri kuwa wewe ni mtoto wa Mungu na kula chakula cha uzima alichotupatia kutoka mbinguni. Tatu, unapokea baraka kwa sababu unayempokea ni Yesu mwenyewe, Bwana wa neema na baraka zote. Hivyo unapopokea unapokea baraka. Nne, muunganiko na Yesu. Tunaungana na Yesu kwa sababu tunampokea Yesu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai. Na Yesu mwenyewe katika somo la Injili amesema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tano, tunakuwa na tabia za kimungu. Kwa kuwa tunaunganika na Yesu, hivyo tunakuwa na tabia za kimungu: upendo, huruma, unyenyekevu, uvumilivu, usamehevu, kwani sakramenti ya Ekaristi inatubadilisha. Sita, hutukinga na nguvu za giza. Kwa sababu ya muunganiko, shetani akija hakuoni, kwani unakuwa umejificha katika damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Saba, tunapata uzima. Yesu amesema, yeye aaminie yuna uzima wa milele, na mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa kuwa hapa duniani uliishi na Kristo na kuwa na muunganiko naye, hata mbinguni utaishi naye. Nane, ufufuko siku ya mwisho. Katika somo la Injili Yesu amesema, aulaye mwili wake na kuinywa damu yake, mtu huyo atamfufua siku ya mwisho. Utakufa ukiwa umeungana na Kristo. Ukiishi na Kristo utakufa na Kristo na utafufuka na Kristo. Yesu hatakuacha uozee kaburini. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni matokeo ya kumkosa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Kwanza, kutokuwa na muungano naye, kwani kila unapokula na kunywa damu yake unakuwa na muunganiko naye, lakini unaposhindwa kumpokea unakosa ule muunganiko naye. Pili, kukosa tabia za kimungu. Huwezi kuwa na tabia za kimungu, upendo, huruma, uvumilivu, usamehevu, unyenyekevu, uaminifu kama huna muungano naye. Tatu, kushambuliwa na yule mwovu, kwani unakuwa haujajificha katika mwili na damu ya Yesu, unakuwa hujajificha sehemu salama. Nne, kukosa uzima. Huwezi kupata uzima kama hujaungana na Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalolitafakari, Yesu anataka nini unapopokea sakramenti ya Ekaristi? Kila unapopokea sakramenti ya Ekaristi, Yesu anataka kwanza uwe na imani. Pili, uwe umejiandaa, umefanya toba. Tatu, na wewe uwe sadaka kwa wengine, na wewe uwe chakula cha kiroho kwa wengine, kupitia wewe watu wengine wapate wokovu. Nne, Yesu anataka uungane naye, uwe na tabia zake, huruma, upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tano, Yesu anataka kila ukimpokea uende ukatimize mapenzi ya Baba hata kama ni magumu. Yeye baada ya karamu ya mwisho alienda kutimiza mapenzi ya Baba ambayo yalikuwa ni magumu. Ndugu wapendwa, fundisho la mwisho tunalotafakari ni tofauti kati ya kupokea na kukomunika. Ndugu wapendwa, ukiona unampokea Yesu na huna tabia za kimungu na unashambuliwa na yule mwovu, ujue unakujaga kupokea na sio kukomunika, kwani kuna tofauti kati ya kupokea na kukomunika. Kupokea maana yake unapokea tu pasipo mastahili, huenda pasipo imani, pasipo toba, mtu huyu hawezi kuzaa matunda. Lakini kukomunika maana yake muungano, unapokea ukiwa unastahili, ukiwa umefanya toba na unaamini, mtu huyu huzaa matunda. Hivyo leo tuombe neema ya kukomunika ili sakramenti ya Ekaristi itubadilishe na itufanye nasi tuwe sadaka na chakula cha kiroho kwa wengine. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee.
Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye